Hello guys, hello everyone. So far so good, I'm good guys, and I hope you are also good wherever you are. Thank you so much for those who are tuning in to my YouTube channel. Thank you so much for the returning subscribers. Thank you so much for that new subscriber who has just subscribed today. Feel much welcome and feel loved. And so guys, first let me start by saying we are very sorry, very sorry, very sorry to Senior Dave. Sababu wakati Senior Dave alienda kwa akina Jay, watu wengi tulimrusha mawe, watu wengi tulilalamika tukiona haifai kuwa Senior Dave kwenda pale peke yake, sababu ya chenye aliweza kupitia pale na huyo mzee. Tuliona huyo mzee hakuwa anataka kumsikiza, and so many people wakakama up na kusema huyu mzee ni kweli anajua kwenye Jay ako, na kulingana mpaka mahali tumefika tunaona ni kweli that huyu mzee anajua kwenye Jay ako. Kwenda pale kwa Senior Dave ilikuwa kutangulia kutengeneza njia ndio wale watu wengine waweze kupata njia ama namna ya kuweza kuingia kwa ile mboma, ndio waende pia waokoe ile mboma katika lile shimo ambalo wanaonekana wamerushwa. And mtu mwingine mwenye naweza shukuru sana na niambie Mungu ambariki sana ni our DCI, sababu our DCI anafanya kazi mzuri sana. Hananga mchezo. Kwanza ukifika pale uone amevaa hizo spect, jua kumeharibika. Hiyo nayo jua kumeharibika. Our Pastor Nancy, God bless you, God bless you abundantly. Mungu azidi kukuongeza nguvu, Mungu azidi kuenda pamoja na wewe, sababu ombi lako na vyenye umefikiria ukaombea hiyo maji, uombee hiyo compound, imeweza kuchimbua mambo mingi sana, imeweza kumake mahali huyo mama amefaint, si ati amefaint, amefaint sababu ya zile nguvu ambazo zilikuwa ndani yake. Na wakati amefaint akaweza kudeliver, yule mama pia ameweza kukuja na ukweli, sababu ametumika. Yule mama ndiye ametumika kuweza kuelekeza mahali zile nguvu ziko. Ha? Na sijui kama mumeona soda tu, na hiyo soda ilikuwa imekuja na hawa watu wetu ama ilitoka wapi hapo sikujua. Na hiyo soda imeweza kutumika kuweza kung'oa ile uchawi ambayo iko kwa hiyo nyumba guys. And vitu zingine zikifanyika zinafanyikanga kiajabu venye hatuwezi jua, sababu it weird soda ikienda kutoa, yani maji imeonekana maji na imeombewa haitumiki, lakini ile soda kama wenye walikuja nayo ni kama walikuwa pia wameiombea ama ni aje, imeweza kuelekeza mpaka mahali ile uchawi ilikuwa imefichwa. Na hiyo uchawi ilikuwa imefichwa hapo tu sababu ya Jay, sababu Jay anaonekana that nyota yake tu ndio imeng'aa kwa hiyo familia, that Jay ndiye breadwinner kwa hiyo familia, that Jay anaweza okoa hiyo familia mahali iko. Ndio maana huyu mwanaume amemchukia Jay hivyo. Lakini Mungu wetu naye ni nani? Mungu anafanyanga kitu hatuwezi amini. Wale wakienda pale walikuwa wanaenda tu kuokoa Jay, lakini bila kujua kwanza ni lazima wangekomboa hii familia yao. Kama tu venye Mungu amesema that atawazikua mahali wamezikwa, aweze kuwasimamisha juu mahali kila mtu anawaona. Kumbe huyu mwanaume hayuko hapo sababu anahitaji familia, ako hapo sababu anataka kuwamaliza. Na kwa nini anataka kuwamaliza? Ni lazima kukue kuna kitu apart from Jay kukua ndiye nyota pale, ni lazima kukue tena kuna kitu huyu mzee anafikia. Sababu tukiangalia ile familia, wale watu wameharibiwa wote, hakuna mtu mwenye anaweza saidia yule mwingine isipokuwa Jay. Na sasa huyu mzee anaonekana pia anakimbizana na Jay. Gari kusimama pale inaonekana gari inamuuma sana. Ni lazima kukue pia kuna kitu ingine, aidha kukue kuna shamba huyu mzee anakimbizana nayo, ikuwe Jay anakataanga na hiyo shamba, ikuwe huyu mzee anataka kumaliza Jay, ndio sasa aweze kumaliza hawa wengine polepole. Ndio akiwamaliza polepole sasa ataweza kujishikia lile shamba ama kujishikia kile kitu ambacho anaweza kuwa anataka pale. Lakini Mungu naye ni nani? Ona venye Mama Jay alikuwa amefungwa. Ona chenye kilikuwa kimezikwa kwa mlango. What a wicked father.
Hata kama ni baba wa kambo, hiyo mambo yote kwa nini afanyie watoto wake? Kwa nini akae na mtu na watoto wake kama anajua wataki? I think ladies, kuna kitu tunasoma hapa. Kuolewa na watoto, ati mtu akikwambia amekupenda na uko na watoto, you have to think twice. You have to think twice. Sababu kama hivi ndivyo ndoa ziko. Hebu angalia venye huyo mama ama huyo mama ni kufungwa alifungwa hapo pia. That hata wahi fikiria kutoka hapo. Hebu angalia mtu anachapwa mpaka anavunjwa mkono. Lakini hata akiitwa na kijana yake akae kwake anakataa. Alafu mnaniambia hivi ni bure. Labda sasa hii uchawi imeweza kufunga hiyo familia yote. Hakuna mtu anaonanga ubaya wa babake. Acha tuendelee kuona na tungoje to the next video. Tuone ni kwa nini huyu mzee ama kiini ama chanzo cha huyu mzee kutaka kumaliza Jay ama kutaka kufanya kitu mbaya kwa Jay ni nini? Sababu hii uchawi after Mama Derrick ameomba, amesema that hii uchawi imezika Jay, na mnaona imezikwa kwa mlango, na hii nyumba mamake amesema kuwa ni Jay amekuwa akimjengea. So huyu mzee anaangalia anaona that Jay anakuja kuinua hii familia na hataki. So labda that why anataka kwanza kueliminate Jay, sababu Jay ni ameshikilia hii familia. What a wicked father. Huyu ni mwanaume anakaa aje? Oh my God. Oh my God. May God protect Jay wherever he is. Na tungoje, tunajua ukweli utajulikana na tutajua ni kwa nini ama kwa nini anachukia Jay kiasi hicho. Kwa nini amchukie hivyo? Ama Jay anaweza kuwa Jay ndiye yule tu mtoto. Huyu mama akiolewa akuwe alikuwa na Jay, akuwe Jay ndiye mtoto wake ambaye aliolewa na yeye. Tunasikianga mtoto wa kuolewa na yeye mahali anakuanga baraka. Hebu angalia huyu mzee anakimbizana na Jay. Na ndio maana alifukuza hadi Senior Dave, sababu aliona Senior Dave amekuja kumfuatilia na ukweli unaweza julikana, akamfukuza. So mambo ingine kwa familia ni very haileti shangwe. Na huyu mzee kama ni yako na Jay ataharibu hii familia sana. It better tu arudi kwao ama akatafute kwingine kwa kuishi. Hapa hakuna jina ati ni baba. Baba mgani mwenye hana huruma guys? Hana huruma hata kidogo. Lakini tunaomba that Mungu, hakuna nguvu za giza ambazo zimewahi mshinda Mungu. Na so far zimejulikana. Venye tu zimejulikana hapo ndipo hiyo nguvu imeishia. Na tuna hope that Mungu ata protect Jay mahali popote alipo, atampigania. Atampigania. Sababu hatujui ni kwa nini Senior Dave ni kitu ilikuwa inamsumbua. Senior Dave amesumbuka sana kulala kwa kichaka, kulala kwa choo akifikia Jay. So acha tu hope Mungu atatenda guys, na wapenda sana tena zaidi. Bye, let us meet to the next video.